Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Leo tuko hapa maeneo ya Bomba Mbili, sehemu ambayo ni maarufu sana Tanzania. Ukitaja Songea basi litakuja Bomba Mbili. Watatafuta tu staili ya kulitamka, kama sio Bombi hii, Nyumbi hii au ni vipi, lakini ni Bomba Mbili. Tuko hapa kijiwe ambacho kinapatikana Alkasus Mujarab. Nini Alkasus? Kuna nini ndani yake? Tutakwenda kuyajua mengi sana kuhusiana na hili jambo. Mimi naitwa Shehani Mzaina ambaye leo nimekuleta hapa. Tufuate sisi Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kulike, kuacha comment hapo chini kuhusiana na kile ambacho tutakwenda kukizungumza siku hii ya leo. Niko na mwenyeji wangu hapa ambaye yeye atatuambia mengi sana kuhusiana na hii huduma ya Alkasus. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Allah bwana, si wewe.
Pelika pelika.
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Sawa sawa. Wengi tunasikia tu Alkasus. Alkasus yenyewe hasa ni nini?
Bwana, alikasusu ni jamii ya kahawa. Lakini sema hii alikasusi kidogo ina ubora tofauti na kahawa.
Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba hii ina ubora. Kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye Alkasus?
Sawa. Kitu ambacho kimeongezeka kwenye alikasusi, yani alikasusi ni dawa kubwa sana kwa wanaume lakini pia kwa wanawake. Na ubora wa alikasusi umekuja kwa maana gani? Yani alikasusi huwa inazibua mirija ya nguvu za kiume, lakini pia inatibu maradhi mbalimbali kwa sababu kuna sampuli mbili, kuna kavu na ya maziwa. Hii kavu naweza kuelezea na kavu kwanza. Hii kavu huwa inazibua mirija ya nguvu za kiume, lakini pia inatibu kifua, inatibu na magonjwa mbalimbali kwa sisi wanaume.
Hii Alkasus yenyewe ilianzia wapi hasa?
Bana, alikasusi imeanzia sehemu moja inaitwa Tanga, huko pwani Tanga. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Saidi Andeni wa pale Tanga, anaitwa Andeni. Yule mzee ndo mgunduzi wa alikasusu.
Kwa hiyo yeye aligundua sasa kutoka Tanga mpaka kufika Songea, wewe unaipataje?
Aha. Mimi katika kuipata kwangu kuna shehe wangu anaitwa Muhammad Milanzi. Yeye katika kufanya utafiti wake akaigundua hii kitu inaitwa alikasusi. Kwa hiyo akafuatilia jinsi ya kuitengeneza. Baada ya kufuatilia jinsi ya kuitengeneza, akaanza kuitengeneza, ikaja mpaka ikafika ikaenea hapa Songea.
Wateja wako hasa wa hapa ni watu wa namna gani?
Wateja wangu hapa bana waasa kabisa walikuwa wengi, 100% ni wanaume. Wanaume kuanzia miaka 40, 30 mpaka 50 mpaka 60.
Ndio ambao hawatumiaji kabisa.
Hao ndio wanatumia hii alikasusi.
Na hii Alkasus ukipita jioni hapa ndio unaikuta. Kwa nini Alkasus haipatikani asubuhi, haipatikani mchana?
Jioni ni muda maalum wa kunywa alikasusi. Na sio kama asubuhi, mchana, jioni hauwezi ukanywa. Unaweza ukanywa asubuhi, unaweza ukanywa mchana, lakini uandaji wake huwa tunaandaa asubuhi mpaka jioni kuja kijiweni.
Mwanzo katika vitu ambavyo tulizungumzia uligusia kwamba hili jambo pamoja na mambo mengine linatibu magonjwa. Magonjwa gani hasa ambayo ukinywa hii unakaa sawa?
Ni kweli. Na lingine pia hii alikasusi ukifuatilia ukinywa vizuri, yani kama mzembe mzembe ndani ndoa inakuwa heshima, ndoa inakuwa kidogo haupati vizuri. Kwa hiyo ukinywa vizuri inakuwa vizuri, ndoa heshima ndani ya ndoa inapatikana vizuri kabisa.
Kwa hiyo hili jambo ukipiga basi mambo fresh.
Mambo yanakuwa murwa kabisa yani.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, kama ulikuwa hujui, ichukue hii kutoka hapa Bomba Mbili kwa shehe wetu ambaye anauza Alkasus. Anasema ili jambo ukipiga mambo yanakuwa sawa, kama ulikuwa mzembe mzembe pale nyumbani kwenye ndoa. Sasa pamoja na shehe hapa tuzungumze na wateja wale watatu ambao wako hapa ambao wanapata hii huduma ya Alkasus. Tupate kujua pia kutoka kwao wanachukuliaje hili, alafu tarudi tena kwa shehe. Lakini kama una maoni, ushauri, jambo lolote pia kuhusiana na hiki ambacho unakitazama kupitia hapa, basi acha mawazo yako kwenye comment hapo chini. Kumbuka mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kaka, habari yako?
Salama kaka, habari za kazi?
Salama, mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Nimefika hapa, wewe ni miongoni mwa wateja wa hii huduma. Unaizungumziaje Alkasus?
Alikasusi ni nzuri, mara nyingi tunapata kama alivyoelekeza shehe hapo, na mimi naongeza vile vile kwamba ni dawa nzuri sana kwa sisi wanaume wa umri kuanzia miaka 30 kwenda mbele.
Kwa hiyo ni kweli ukipiga jambo hapa mambo yanakuwa vizuri.
Ni kweli, mimi nathibitisha ni sahihi. Sababu
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi kidogo na kuhusiana na Alkasusi
asio na wasiwasi yoyote, aitumie na atapata majibu.
na kwenye magonjwa mengine ambayo Sheikh kagusia hapa kidogo, yani hili una lipi la kusema?
Ni sahihi kabisa. Tumbo kama nasumbua, ukipata hii ukuta mirija inafunguka vizuri.
Mishipa inasimama vizuri, kama ililala mishipa inasimama inavyotakiwa.
Kwa mara ya kwanza kabisa wewe kupata huduma ilikuwa ni lini na nini hasa kilikuvutia?
Mimi kwa mara ya kwanza nimeanza kuipata hii Alikasusi ni mwezi wa 6 hapa hapa kijiweni.
Kitu gani hasa kilikuvutia mara ya kwanza kabisa unakuja hapa?
Nilipata maelekezo kutoka kwa jamaa kwamba kile kitu ni dawa nzuri sana. Nilipopata ile somo siku ya kwanza nilivyoipata, kwa kweli nilipata shida sana kuimaliza hiki kidini kimoja hicho. Kwa hiyo nilipokimaliza kimoja hicho, siku zilizoendelea nikawa mzoefu. Kweli nilivyoenda nyumbani shughuli ilikuwa shughuli pevu sana.
Kitu gani ambacho kilifanya uchelewe kumaliza kikombe kimoja?
Ni siku ya kwanza, yani kama ina uchachu fulani hivi.
Kwa una lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana na Alkasusi?
Mimi nasisitiza tu tuendelee kuitumia hii Alikasusi, ni dawa nzuri na majibu yake utayatoa mwenyewe kwamba ni kweli ni nzuri.
Na hayachelewi.
Haichelewi. Yaani unapokunywa sasa hivi, unaporudi nyumbani muda wa kulala, basi mishipa inasumbua tu. Kama hamna kitu pembeni, basi wewe ni shida mpaka kuna kucha.
Asante sana.
Naam.
Shehe, turudi kwako. Vitu vingi ambavyo watu wengi wanatumia vinakuwa na maeneo mawili, kwa maana faida pamoja na hasara. Kwenye Alkasusi aliko.
Bana, namshukuru Allah, alhamdulillah. Kama ulivyomsikia mteja, Alikasusi ni kinywaji kimoja ambacho kizuri sana. Na hizi zenyewe ziko mbili, kuna kavu na kuna ya maziwa. Hii kavu ina maana tunatia tu unga wa kasusi na tangawizi. Hii ya maziwa huwa tunaongeza maziwa. Ina maana ladha inakuwa tofauti. Lakini pia tiba zile pia tofauti, ziko hivyo hivyo tofauti hivyo hivyo. Ukipendelea kunywa hii ya maziwa, huwa nguvu za kiume hazipo kama hii kavu. Sababu hii kavu kidogo ina dawa kubwa sana. Ina maana ukishatia maziwa kidogo ushapunguza ile makali. Ndio maana kama mlivyosikia mteja hapo sema alipo mwanzo sikuanza kunywa kidogo ilimsumbua kidogo kumaliza kikombe. Sababu ni inachacha sana kama kahawa vile.
Kwa hiyo kuna uhusiano wowote kati ya hivyo ambavyo vinachanganywa na ubora wenyewe wa Alkasusi?
Vina uhusiano pia.
Kwa maana hii, kwa maana ipi hasa?
Kwa maana kwa sababu mule katika yenyewe kasusi yenyewe huwa imechukua viungo vingi sana. Yaani unavyosema ni kasusi ni unga ambayo umepeku kutoka huko alikopeki huko huko. Kwa hiyo mimi hapa niongezea tu tangawizi kama hiyo kavu.
Flow ya wateja kwenye biashara yako iko.
Bana, flow ya wateja namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani iko vizuri tu. Iko vizuri sana. Kwa sababu watu wana huduma, watu wameikubali na wameielewa. Kwa hiyo kwenye wateja ile iko vizuri.
Kwa tafsiri ya jumla, hii ni huduma au ni biashara?
Hii ni biashara lakini pia ni huduma. Kwa sababu ukitaka kujua kama ni huduma, yani siku ambayo nakosa kuchelewa kufika hapa, huwa wateja wanipigia simu sana. Kwa hiyo kuna mambo mawili, yani ni huduma lakini pia ni biashara.
Turudi sasa kwenye upande wa biashara, unapata faida kweli?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, faida inapatikana. Faida inapatikana.
Na kutokana na hii biashara yako, labda una wazo gani la kwenda mbali zaidi kwenye hii Alkasusi,
Wazo langu kwanza nahitaji kwa hiki kijiwe nikiboreshe kiwe vizuri. Yaani watu wapate bidhaa mchanganyiko.
ikiwemo hii Alkasusi?
Ikiwemo hii alikasusi.
Hii haiondoki hii hapa.
Hiyo haiwezi kuondoka. Labda uniondoshe tu serikali au labda na watu wengine, lakini mimi mwenyewe na nafsi yangu siwezi kuondosha.
E bana, hii haiondoki hapa Bomba Mbili ambapo inapatikana Alkasus. Kikubwa wewe ukipata muda wako unapita unajipigia Alkasus, majibu utakuja kuyatoa hapo baadaye. Tunaendelea kuzungumza na watumiaji wa hii Alkasus hapa katika kijiwe cha Alkasus Bomba Mbili manispaa ya Songea. Heshima yako.
Asante bwana, habari za kazi?
Salama kabisa. Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Flowin Medari Ntara, kwa jina la kazi naitwa Saibogi.
Cyborg. Mimi napenda kulikamata hili Cyborg, naona hili tenda sawa zaidi kulikumbuka. Unazungumziaje Alkasus?
Bwana, nina muda mfupi katika hii Alikasusi, lakini nimeiona ni kiburudisho kizuri kwa afya katika vijana, hata kama unasumbuliwa na kifua. Inafungua mirija. Umeelewa? Inasaidia. Ijapokuwa kuna watu wanasema kwamba inasaidia katika mambo ya ndoa, sahihi kwa wale ambao wameweza kutest, lakini mimi sijaitumia katika nafasi hiyo. Nimeweza kuitumia katika kama kiburudisho, kwa sababu nishakaa pwani. Jioni kama hii unakuta tuko na wazee wa miaka 70, 80 wanakunywa kahawa. Sasa hapa Bomba Mbili, siku moja kaniambia mzee mmoja nitamkuta hapa sehemu ya kahawa. Kwa hiyo nikakuta kwamba kahawa ni wapi, baada ya kuulizia nikakuta kwamba kuna sehemu ya njia T, unaelekea Songea, unaelekea Njombe na unaelekea Mwembe Chai.
Ndio nikaweza kumpata hapa. Baadaye nikawa na uzoefu kidogo nilipoonja kwa siku hiyo. Leo kama ni siku ya 4 hivi. Kwani ni kiburudisho kizuri kwa kweli. Hata nilipokuja nimekionja nikakuta hata afya, kifua changu kinakaa katika hali mzuri. Unaona, hata kama una kohozi zito, unakuta hata unapokuja kubanja inakuja kidogo uwepesi na inatoka, na kifua unakuta kipo chepesi chepesi. Sasa kwenye burudani hiyo nyingine ambayo kwenye shuka moja ya baba na mama, mimi sijaweza kuitumia kwa sababu nipo mapumziko sana katika nafasi hiyo. Unajua naenda kwa hesabu zangu za kimaisha. Unaona? Kila mmoja anajisikia katika nafasi ya kitu kwamba kinampeni vipi. Ndio inakuwa hivyo, lakini mimi nakuta kwamba ninapokunywa hivi inanipa afya yangu, najikuta kifua kinakaa vizuri, yani kinafunguka, najisikia kwamba kumbe burudani nzuri kama kahawa hivyo.
Neno moja kwa wakazi wa Songea kuhusiana na Alkasusi.
Neno moja yategemea na mtu katika upenzi wake, kama ana udhaifu ndani ya nyumba, kama walivyosema wale waliotangulia kwamba wanaitumia katika mazoezi fulani ikawasaidia katika upande wa shuka moja mume na mke, wanaweza wakajisikia kwamba kwa nafasi wakaja hapa wakajisikia glasi moja na kuendelea kuwapa ushauri wengine, kwa sababu naye moja kama ni dawa, kwa sababu ikiwa kama ni tangawizi ni dawa, ina maana kule pwani bila tangawizi bado unakuta na mzee wa pwani, unakuta ndani ya mkoti ameweka tangawizi, ameweka muhogo, kaweka kipande cha nazi, unaona, karanga, unaona, inampa kidogo umaarufu fulani katika maisha. Ni sawa kama ukivaa kama hii kwetu, ukivaa kama hii unaonekana kwamba ni mwanaume, unaona, umeelewa? Ehe, kwa hiyo na hii nayo ina heshima yake kwa wale wazee wa pwani, na leo inakuja kwetu kutokana na sisi sasa tumeshachanganyika, wa pwani wako hapa, wa hapa wako pwani. Kwa hiyo tunapata zile biashara ngeni na zinakuja mahali zinasaidia sana katika maisha yetu, kama ilivyokuwa tu ratiba imetokea kwamba jumba limebomoka, tumempata mama rais wetu Mama Samia, hakuna tatizo.
Sawa sawa. Hayo ni maneno ya Bwana Saibogea, anasema hajatumia kwa upande wa pili ule ambao tulikuwa tumeuzungumzia hapo mwanzo. Yeye anasema hii ni tiba ya kifua na akitumia basi mambo yanakuwa safi kabisa. Kumbuka bado tuko hapa maeneo ya Bomba Mbili kwenye kijiwe cha Alkasus. Mimi namalizia Mujarab.
Bana, mimi nawaambia wenye maradhi madogo madogo, kifua, pressure, sio nini, hebu watumie alikasusi. Yaani neno lenyewe alikasusi ni neno mujarabu. Kwa hiyo mimi kwa shauri hawa watu wenye maradhi madogo madogo wake kwa waume watumie alikasusu.
Hapo kwenye wake hapo naona wateja wako wengi wanaume. Una lipi la kusema hapo?
Na pia yani hii mwanamke hajakataza kunywa. Lakini pia hata kama mwanamke, yani isipokuwa mwanamke mjamzito, kwa sababu hii kavu asinywe mwanamke mjamzito. Hii ya maziwa anaweza akatumia, mwanamke akiwa yuko vizuri anaweza tu akatumia bila shida.
Nikushukuru sana.
Basi na mimi nashukuru sana. Karibu sana.
Asante sana. Hapa tumekuletea kwa urefu kuhusiana na Alkasusi ambayo inapatikana hapa Bomba Mbili. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, lakini pia usisahau kunifollow mimi Instagram, natumia jina la official Shehani_.